Crazy Rocket now available on PMBet.
Malizie hii ulishare.
Yeah.
Mimi nafurahi unapopata madili kwa sababu una inspire wengine ambao leo wanalala njaa ili kesho asije wakakata tamaa. Tarehe 15, tarehe 30 ya mwezi wa 3 2015 ilikuwa mara ya mwisho wewe na watoto kulala njaa, na ukataja listi ya matajiri wanaokuwezesha, ukianza Diamond, Mzenji na wengine wengi ambao wanafanikisha maisha yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mmoja wa watu alikuja akacomment chini ni Vunja Bei, akakwambia hongera sana Baba Levo.
Yeah.
Lakini Wema Sepetu alikuja akareply comment ya Vunja Bei akasema tenda wema uende zako ndugu yangu.
Yeah. Yeah.
Maana kwamba Vunja Bei hakuwa kwenye listi na tunafahamu ulishakufanyaga kazi na Vunja Bei. Sasa hii comment ya Wema labda itaacha maswali, ni kwamba Vunja Bei hajawahi kukusaidia wewe kwenye maisha yako, ndio maana hujamweka kwenye listi.
Soma caption niliandikaje? Caption ya hiyo post.
Caption ulisema hivi, watoto waliniuliza baba hatujala, nikamwambia laleni tutakula kesho.
Ehe. Kwenye nanili post imeandikwaje?
Kwenye wa kuwashukuru post ulisema asante Mungu, mara ya mwisho familia yangu kulala njaa ilikuwa ni 2015 tarehe 30 mwezi wa 3.
Ehe. Yes.
Umeona? Na pale chini ukasema wa kwanza kuwashukuru, ukamtaja Baba Mlevi.
Hapana. Kuna neno hapo. Wapo wengi.
Na ulisema nina utitiri wa watu wa kuwashukuru.
Sasa kwa nini unaruka hiyo sentence mdogo wangu?
Lakini hata wewe mwenyewe ulijishtaki kwenye
Kwa nini unaruka hiyo comment nanili? Nilisema kuna utitiri wa watu kuweza kuwashukuru, lakini acha leo ni washukuru hawa watano. Kwa watu ni wengi. Kuna watu ambao walinisaidia. Mimi nilikuwa nalala Sinza kwa mshikaji anaitwa K Mazoba K Kumwamba. Au sio bana, ndio nilikuwa nalala kwake. Nakula vitu kwenye friji, mke wake ni vita mimi na yeye. Si kama unanielewa vizuri. Au sio bwana? Mimi nimelala ghetto moja na watu ambao kazi yao ni wizi. Ghetto la liko Sinza na yenyewe kwa mtu anaitwa Sadi Yuda, ambao kulikuwa nafikia hatua unalala chini ya uvungu. Mtu jamaa rafiki yako kaishapigwa huko na wananchi, anakuja huko analia, na yeye amelala chini ya uvungu na ana damu zinakumwagikia wewe, kapigwa. Umeelewa vizuri? Ghetto moja tunalala watu 9 na feni iliyopo pale sio feni hii ya kwenye nyumba, ni feni ya gari. Kwa hiyo feni ya gari unajua huwa haizunguki, inampuliza tajiri mwenye kitanda. Sinza. Kwa hiyo sasa ukisema utaje listi ya watu, utataja listi ya watu mamilioni. Juma Kasim Kiroboto Nature alinipokea mimi akaniingiza TMK wanaume. Wakati huo Richiwani, Inspector Haruni nani hawanitaki niingie kwenye kundi. Juma Nature akasema ambaye hamtaki udogo yeye ndo aachie kundi. Sijamweka pale Juma Nature, sijamtaja. Mimi njaa ilikuwa inanipiga duniani, hamna mtu alikuwa ananisaidia kula kama Shilole, Shishi Food. Nilikuwa nakula nikampa paka jina kula kujigaragaza pale kwake bure, sitoi mia. Umeelewa vizuri? Sijamweka Shilole. Sasa bana, Linex Sande Mjeda ni mmoja kati ya watu ambao alinipokea wakati nimekuja mara ya pili Mwenge. Tumekaa kwenye ghetto nikajua ni la kwake, kumbe la jamaa mmoja anaitwa Mudi. Baadaye tukakuja kugundua kama ghetto sio lake, ni la Mudi. Lakini alinipokea, umeona nimemweka pale, nimemtaja. Hapana, so listi ni ndefu. Unapokuwa masikini unapita kwenye mikono ya watu wengi. Mtu ambaye alinileta Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kuikanyaga Dar es Salaam anaitwa John Busungu. Umesikia nimemtaja? Hapana. Kuna mtu anaitwa Moshi Sela yuko Kigoma mpaka leo hii ninavyoongea. Ndio mtu wa kwanza kuniingiza studio, kurekodi studio ya maana. Umeelewa vizuri? Umesikia nimemtaja?
Kwa hiyo comment ya Wema kusema twenda wema,
Kwa Wema na Vunja Bei ni watu ambao ni watu wa majungu. Umeona bana? Lakini mimi najua mchango Vunja Bei namna, na mimi ndo Vunja Bei, mimi ndo nimemtangaza, mimi ndo nimemsaidia yeye zaidi. Na alikuwa anamjua Vunja Bei kabla tuweza kumtangaza sisi. Tumemtangaza sisi, nimeongea mimi kutoka Dar es Salaam mpaka sijui Iringa. Naongea kote namtaja Vunja Bei, nimemtaja, nilikuwa na hesabu nimemtaja mara 83,000.
Harmonize ndio alikuwa kwanza kumpost, lakini Instagram kuonyesha uso wake alikuwa
Wapi? Kwenye nini? Kwenye nini? Harmonize hakumjua kabla yangu mimi, si ndo tumemtaja sisi, na yeye ndo alianzisha akasema Baba Levo wewe ni chawa. Yeye Vunja Bei.
Vunja Bei.
Kuna watu Baba Levo wanapokea labda kwa sababu haukumtaja Vunja Bei kwa sababu ya last time kumchukua Doto Magari kwenda kufungua naye maduka ambayo ilionekana kama haikufurahishwa na wewe na
Hapana, Doto Magari ni influencer bei rahisi rahisi, ni rahisi sana. Oh, hata kama maduka ya nguo nini, ni influencer ambaye unatakiwa tu umvizie ni muda gani, kwa sababu unajua yule hapo nyuma alikuwa ni mtu wa Ndinda Yogo, sijui kama unaelewa Ndinda Yogo ni watu wa Sasa unatakiwa umvizie ni muda gani ana alosto. Ukimaliza mipango Anaondoka na kijiji. So mimi usinifananishe na Doto Magari.
Sawa.
Mimi brand yangu ni kubwa sana bwana.
Okay, baba.